Mimi nataka kuongelea hii mambo ya Rais Dr. William Samoei Ruto kufanya ziara Kisumu, Homa Bay na Siaya kuanzia kesho. Hii ziara ambayo rais anafanya Luo Nyanza, nimeangalia zile sababu ambazo zinapeleka rais, sababu za hii ziara nimeziangalia na nikaona sababu zenye zinafanya aende huko ni sababu mzuri. Kwa hivyo ni heri akaribishwe, kwa sababu tumeambiwa State House spokesman Hussein Mohamed amesema rais ata launch housing units 5000 Homa Bay, ata launch sijui barabara, ata launch nini. Kwa hivyo hizo ni sababu mzuri. Mimi naambia watu wa Siaya wakaribishe rais, anakuja kwa sababu mzuri. Lakini kama ingekuwa ni hii vitu ya nonsense ya Thanksgiving, sijui interdenominational prayer rally, hizo ndio hazihitajiki huko. Watu wa Siaya, watu wa Homa Bay, watu wa Kisumu wanajua kuomba, hawahitaji interdenominational prayer rallies. Wanaojua kuomba walianza kuomba kitambo, mpaka sasa bado wanaomba na wataendelea kuomba. Kwa hivyo rais apeleke hizo maombi interdenominational prayer rallies, apeleke kule Mount Kenya, apeleke Central. Hao ndio wanahitaji maombi. Na nimeambiwa kwamba atakapotoka Luo Nyanza ataenda huko Central, ataanzia Githurai, aende sijui mpaka Kenol, mpaka Karatina kwa interdenominational prayer rallies. Hiyo ni sawa. Maombi apeleke Mlima Kenya na maendeleo apeleke Luo Nyanza. Hiyo tumekubali kabisa. Hizo sababu ni mzuri. Kwa hivyo watu wa Siaya wakaribishe Rais Dr. William Samoei Ruto, wamkaribishe na mikono miwili kwa sababu analeta maendeleo. Kama ingekuwa analeta mambo ya maombi, hapo ndio tungesema hapana, maombi tuko nayo ya kutosha. Watu wa Jaluo wako na maombi ya kutosha, Waluhya wako na maombi ya kutosha. Hatuhitaji maombi tuletewe na rais. Ile kitu tunataka kutoka kwa rais ni maendeleo. Watu wa Mlima Kenya wako na maendeleo mingi. Ile kitu watu wa Mlima Kenya wanahitaji ni maombi. Kama rais anatafuta mahali pa kupeleka maombi, apeleke Mlima Kenya, awaombee. Lakini Luo Nyanza awapelekee maendeleo. Jambo langu la pili ni jambo la Kalonzo. Kwa sababu watu wengi wanasema, oh, Raila aende retire, asupport Kalonzo, Raila aende retire, asupport Kalonzo. Haikuangi hivyo. Haikuangi hivyo. Ili Raila asupport Kalonzo, inafaa Kalonzo aonekane kwamba ametosha wa kusapotiwa. Inafaa Kalonzo aonekane kwamba sasa amefika, ametimu, amekuwa mtu ambaye anahitaji support. Huwezi sema Raila aende retire na hakuna mtu wa kutuma Raila retire. Hakuna mtu wa kutuma Raila retire na tunasema Raila aende retire. Hakuna mtu wa kuvaa hizo viatu za Raila. Kalonzo ajitokeze kama anataka kuvaa viatu za Raila, ajitokeze tumuone. Kwa sababu kwa mfano vile Raila alikuwa anaenda US, akawa ameita mkutano hapo Jacaranda, parallel Jamhuri, akaitwa US, ikabidi aahirishe hiyo Jacaranda. Kalonzo kama angekuwa anataka kuvaa kiatu ya Raila, kama angetaka kuwa anataka support ya Raila, angesema hapana, hata kama Raila anaenda US, hii mkutano ya Jacaranda mimi nitasimamia, itaendelea. Ndio hata Raila angeona sasa Kalonzo amefika mtu wa mimi kusupport. Raila hata support tu Kalonzo kama Kalonzo amekaa tu, hakuna kitu anafanya. Raila ana exploit kwa hii, Raila kuendelea kuwa kwa siasa, ana exploit vacuum ambayo ina exist. Hakuna mtu wa kufill hiyo vacuum. Hakuna mtu anajitokeza kusucceed Raila. Hakuna mtu anajitokeza. That is why Raila ana exploit hiyo vacuum. Raila anaangalia hivi nyuma, haoni mtu. Kalonzo anakaa tu. Kalonzo anangoja matanga moja inakuwa huko Kitui, ndiye aenda kwa hiyo matanga, aenda kusema aipa, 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 Raila aniunge mkono, aipa, aipa. Hapana. Tunataka tuone Kalonzo kama anataka support ya Raila. Raila inafaa aone Kalonzo akifanya vitendo. Tuone Kalonzo amekuwa kwa kanisa Kakamega, Kalonzo amekuwa na rally Mombasa, Kalonzo amekuwa Nairobi akifanya kitu fulani, Kalonzo amekuwa wapi, Kalonzo ameaddress press ya kucriticize serikali, ndio Raila aone bas, Kalonzo sasa anatosha. Kwa sasa Kalonzo kama amekaa tu ametulia, analala, anangoja support, haitakuja hivyo. Haitakuja hivyo. Ili upate support ya Raila, You must qualify for it. You must merit for it. Hiyo support iwezi kuja tu hivyo. Kwa hivyo Kalonzo ajitokeze. Ajitokeze kama anataka support ya Raila. Na watu waache kusumbua Raila. Hakuna mtu aligroom Raila. Ili tuambie Raila ati agroom mtu. Raila nani alimgroom? Nobody groomed Raila. Raila alijitokeza mwenyewe. Hata babaka akamwambia aenda asimame Luo Nyanza kiti ya ubunge 1992. Raila akakataa, akasimama hapa Lang'ata. Raila alijitengeneza mwenyewe, hakuna mtu aligroom Raila. So tuache kusumbua Raila ati agroom mtu. Na Kalonzo ni mtu wa 68 years, utamgroom namna gani? Unaweza groom mzee wa 68 years? Kalonzo kama anataka support ya Raila ajitokeze. Wale wafuasi ambao sisi ni wa Raila, tuone Kalonzo akizunguka hii Kenya bila Raila, tumuone akizunguka, ndio sisi wafuasi wa Raila tuseme basi kama baba hayuko Kalonzo anatosha. Lakini hatujamuona, bado analala. Jambo langu la tatu nataka nimzungumzie ni hii mambo ya huu mtu ameuawa kule Eldoret, anaitwa Chiloba. Mimi nilikuwa naona hii ni mauaji ya kawaida na ni crime ambayo polisi inafaa wachukue hatua ya kisheria. Nilikuwa naona tu hivyo. But nimeona serikali ya Amerika imeingilia. Serikali ya Amerika imeingilia mpaka US spokesman of the Department of US, Department of State wa US, a very senior person in US government, ametoa statement ya kusema ati tunataka Wakenya, tunataka hii mauaji ya huyu mtu, sisi kama US tunataka tuhakikishe imekuwa investigated mpaka mwisho. Ndio nikashangaa mbona US wanaingilia mauaji ya huyu mtu? Mbona US wanaingilia mauaji ya huyu mtu? Kwa sababu Jacob Juma aliuawa hapa, US hawakuingilia. Sergeant Kenei ameuawa, US hawakuingilia. Musanda aliuawa, US hawakuingilia. Robert Ouko aliuawa, US hawakuingilia. Crispin Mbai aliuawa, US hawakuingilia. Sasa huyu mtu mwenye ameuawa huko Eldoret ndio US wanaingilia. Ati lazima ikuwe investigated, no stone must be left unturned. US wanasema hivyo. Kwa sababu gani? Sasa tumegundua US ndio wanapromote ushoga hapa Kenya. Na ushoga ni policy ya US. Na ushoga ni policy ya Democrats in the US. Kwa hivyo Wakenya inafaa tusimame kidete, tupinge mambo ya ushoga ya US kuingia hapa Kenya. Tupinge mambo ya ushoga. Tusikubali US wa Amerika waingize ushoga hapa Kenya kwa kutumia maagenti wao ambao wako miongoni mwetu. Tusikubali Wakenya, tusikubali mambo ya ushoga, tupinge mambo ya ushoga. Na mimi sisemi ati wale waliua huyo Chiloba walifanya vizuri, hapana. Wale waliua huyo Chiloba wachukuliwa hatua ya kisheria na washtakiwe. But mimi nasema mambo ya ushoga tusikubali, tusimame kidete wa Kenya, wa Amerika wasiingize ushoga hapa Kenya. Mungu aliumba mwanaume na mwanamke. Mungu hakuumba mwanaume aoe mwanaume mwenzake. Mungu aliumba mwanamume aoe mwanamke. Kwa hivyo Wakenya tusimame kidete na tulinde culture yetu na tupinge mambo ya ushoga. Asanteni.